Hatujaenda kwenye soga yetu ya kwanza leo Jumanne, tunaita Lifestyle Tuesday. Tunaongelea mambo mbalimbali ambayo yanatokea kwenye maisha yetu ya kila siku. Nataka ni kuonyeshe hii Hedhi Cup. Kuna watu ambao baada ya kuintroduce hii wiki iliyopita walikuwa na maswali mengi na wengi walienda DM. Moja ya maswali ambao watu walituuliza ni kwamba je, haiumizi? Unaona eh? Hilo ndio lilikuwa swali. Sasa kabla sija kujibu kwamba haiumizi au la, naomba kama ndio kwanza unaniangalia sasa hivi, ndio kwanza unaiona hii Hedhi Cup kwa mara ya kwanza, na kutambulisha kwako, hiki kinaitwa kikombe cha hedhi ambacho tunatumia tukiwa kwenye siku zetu za hedhi sisi wanawake. Sasa kikombe hiki niwaambia ni mapinduzi, ni revolution imeletwa kwa vihifadhi vyetu sisi wanawake, kwa sababu ina faida kubwa sana na iko tofauti sana na vihifadhi vingine vyote. Ndio maana nikwambia kwamba ni mapinduzi. Hii ukinunua moja utakaa nayo kwa muda mrefu sana. Yaani unaweza ukakaa nayo kuanzia miaka 5 mpaka, yaani wewe kuendelea, hata ukitaka kufika miaka 10 unaweza ukakaa nayo, kwa sababu kwanza imetengenezwa kwa material ambayo ni salama kwa matumizi ya binadamu na imekuwa verified na imekuwa na madaktari kabisa. Naomba mnisikize vizuri ndugu zangu nyewe. Ukinunua hii moja, hauna haja ya kununua kihifadhi kingine. Hiki kimoja kinaweza kukaa, nimewambia, mpaka miaka 5 na kuendelea, kwa sababu kwanza kimetengenezwa na silicone ambayo ni rafiki kwa mwili wako. So unachofanya, hiki kikombe cha hedhi, ukiwa kwenye hedhi wewe dada, kiko hivi, hiki hapa, na hiki ni kihifadhi chake. Unaweka humu maji ya moto kwenye hiki kihifadhi cha hiki kikombe cha hedhi. Hapo unaweka maji ya moto kwa sababu tuko sensitive, so unaweka maji ya moto huku alafu unakiweka humu ndani, unakidumbukiza. Maya alikuwa hakuwepo last week, kwa hiyo hakuelewa.
Hakuwepo na jana niliwaelezea hapa, nikaambia tutaendelea
Bado naendelea tena kuendelea
Unakidumbukiza.
kuwaelezea.
Jana alikuwepo.
kuangalia.
Hiki unaweka maji ya moto kabla hujakitumia. Hiki ndo kikombe chenyewe. Unakiweka humu ndani, kinakaa kwa dakika 5 na kuendelea, inategemea na wewe mwenyewe vipi, lakini make sure kwamba not less than 5 minutes kimekaa, maji ya moto yamekaa humu. Alafu baada ya hapo unakivaa. Hiki kikombe ni kilaini sana, unakivaa. Na hiki kikombe kinakaa, unaweza kukaa nacho kuanzia masaa 8 mpaka 12. Ni wewe tu. Kwa wale ambao mko busy sana, huna haja ya kwenda kubadilisha badilisha kila saa, nimechafuka, neno. Hapana, hii inakaa masaa 8 mpaka 12. Kwa hiyo unaweza ukavaa asubuhi, unatoka nyumbani mpaka unarudi nyumbani. Na ukimaliza kukitumia unakitoa, unakiosha vizuri kwa maji yako, unaweza ukakihifadhi au ukaendelea kukivaa tena, inategemea wewe unaenda siku zako ngapi. Unaweza ukaamua kuwa navyo viwili au unaweza ukaamua kuwa nacho kimoja na bajeti yako. Na nimewaambia kwamba ukiwa nacho hiki huna haja ya kununua tena, huna bajeti tena za kila mwezi za kununua sijui taulo zako za hedhi sijui nini, yani vihifadhio, hutakuwa na bajeti nyingine yoyote. Kwa wale wenzangu na mimi ambao napenda nikiwa kwenye hedhi siwezi hata kwenda kuogelea, siwezi hata kwenda kufanya nini, hii hapa unaweza kuogelea vizuri na wala usichafuke vizuri. Sijui mnanielewa?
Tunakuelewa.
Sawa. Sasa unasubiri nini? Mtu ambaye inabidi nikabadilisha, mwingine hadi umesahau, inabidi nikabadilisha, inabidi nikabadilisha. Ukivaa hiki, ukishakivaa unakuwa mkavu kabisa. Yaani hauna biashara nyingine. Nimewaambia kwamba haya ni mapinduzi ya vihifadhi vyetu vya hedhi. Kwa hiyo wewe mwanadada ambaye unaniangalia, usiogope sana. Yaani wala hata hakitishi, hakifanyi chochote, kinakaa vizuri kabisa. Mimi nimeshakitumia na kimenihifadhi. Yaani sijawahi kuona uhifadhi wa namna hiyo kusema kweli. Ndio maana nawaambia ni mapinduzi. Na uzuri ni kwamba nilikuwa sihangaiki hangaiki kwenda kubadilisha badilisha. Yaani nimevaa,
Bata zote unakula, swimming kama kawaida.
nimemaliza yani mpaka nimerudi nyumbani.
Mpaka unaweza ukajisahau kama uko kule angani.
Umevaa
Of course, na hauchafuki kabisa, yani kabisa hakuna sehemu ambayo unapita. Na viko vya aina mbalimbali. So kuna regular ambacho unaweza ukavaa, kuna small, kuna large.
Kuna lal.
So inategemea na kila mtu na size yake. Hakiumizi jamani, Watanzania msiwe mna mimi nitawekaje? Hapana, hakiumizi.
Tusiogope, tujifunze kujaribu vitu tuone.
Sawa. Tujaribu tuone. Sasa kama unahitaji Hedhi Cup au unataka maelezo yoyote, naomba piga simu namba 0762909795. Narudia 0762909795. Maelezo yote, maswali yote. Lakini pia kwenye mitandao ya kijamii unapatikana kama @HedhiCup. @HedhiCup, yani HEDHICUP, @HedhiCup. Tafadhali get with the program tunasema. Sasa tuende kwenye Soga yetu, nitakujibu maswali yako Mae baadaye tukitoka
Sasa
Maana ana maswali.
So swali baadaye nitaongea.
maswali. Yes, kwenye Lifestyle Tuesday leo, mwanamuziki Roma ambaye mpaka sasa hivi hajarudi, yuko Marekani huko ana tweet tu. Manake ukiwa Marekani, yani Twitter ndo ambayo Marekani mtandao unaongoza ni Twitter.
Ndo natusalimia kupitia Twitter.
Ni Twitter alafu ndo labda ma Instagram, lakini Twitter ndo ambayo Marekani imeshamiri. Kwa hiyo Roma kwenye Twitter yake ameandika hivi kwamba wazee wetu wa zamani, zamani wazee wetu yani walikuwa wanajuana kwa makabila. Yani kama mzee yule Mhaya, sijui mzee yule Mchaga, mzee yule Mpare, mzee yule Mnyakyusa, mzee, yani walikuwa wanajuana kwa makabila. Akauliza vijana sasa hivi sisi tunajuana kwa nini? Kwa hiyo watu wakaandika maoni yao mengi.
Hey.
Wengine wanasema tunajuana kwa kiki, wengine tunajuana kwa nini? Yani sasa tunairudisha hapa kama Roma alivyoiandika, vijana sasa hivi tunajuana kwa nini?
Tunajiona kwa mienendo yetu, tabia zetu. Yule fulani mcharuko yule, mtaa mzima kashamaliza.
Mbea.
Tunamjua yule ambaye alikuwa kumbe yule, yani tabia inakutambulisha. Yule kibaka yule mwizi mwizi umjue, mchafu mchafu. Yaani kitu ambacho uko nacho kwa sasa hivi vijana ndio tunatambuana kwa hivyo.
Yeah.
Kama wewe ni mstaarabu, mpole, una heshima, utasikia tu yule mdada mpole mpole yule, aongeaji, si unamjua? Ah, kweli ndio yule. Lakini kinachotutambulisha zaidi vijana sasa hivi ni tabia zetu, mavazi yetu pia. Yule anayevaga vidude vifupi vifupi, yule anayevaga makanzu, madude marefu marefu, unajulikana. Kwa hiyo ni tabia, mavazi. Kwa sasa hivi unaweza mienendo kwa ujumla.
Mienendo.
Unaweza ukamtambua mtu ukielezewa mienendo yake, mavazi yake, unaweza kumtambua. Mimi mtu ukimwambia tu yule dada wa Instagram anayeongea tena hana hata aibu, anajishuti clip, yule anaongea sana, Mike Doti. Kwa hiyo hivyo
Anachamba watu, anaongea yule
Anachamba watu.
anachamba, si chambi, na wafunda na waelekeza wanapokosea, mimi nawaelekeza.
anachamba watu. Wakati mwingine unachamba tu, ni hata sio, yani wewe unachamba tu, wakati mwingine ni unachamba.
Nani nimemchamba?
Mai, mimi naomba siku moja utuchambe wote.
Mimi naomba nikwambie Mae, mimi nimekuunfollow.
Mimi.
You know why nimekuunfollow?
Kwa nini umemfollow
Umenifollow?
You know why nimekuunfollow?
mwenzako?
No, let me tell you. Not sio kiubaya.
Niambie sababu ya kunifollow.
Nimekuunfollow Mae kwa sababu nilikuwa sitaki kukuingilia kwenye haso yako ya kuchamba watu. Hivi unajua Mae saa nyingine anachamba wewe mwenyewe unabaki Sasa sitaki nisije nikaleta uboke na wakati mwenzangu huyu yuko unajua nikamwambia wewe Mae mfuta hapo.
Hivi huyu ninakaaga naye au? Yupo kazini.
Nikasema msubiri.
Mimi sichambi, nawakosoa
Let me leave her. Nikae nisione hizi ili achambe in peace.
kwa amani.
Umeelewa? Kwa sababu saa nyingine watu wananitagi. I'm like, don't tag me. Mimi mwenyewe sijataka kusoma hivyo vitu vyake. Sitaki kumstress, nimwache na shughuli.
Yupo kazini jamani, ndo
Nimwache na shughuli yake. So
Jamani,
anachokifurahia hicho.
that's the reason why.
nani nimemchamba?
Sio kiubaya.
Nani nimemchamba? Nyie watu, mimi naelekeza. Ninayoyaongea yanatokea kwa mtandaoni, mnayaona.
Wewe Mae tunakujua kwa kuchamba.
Au kujisaidia jisaidie kuku, akijisaidia bata kaarisho.
Yaani saa nyingine unachamba kitu mimi I'm like
Unajua mpaka ile siku amekuja.
nime na kwazika lakini I'm like okay, nisema nimwache tu afanye hustle zake.
Unajua mpaka watu wetu wakijaga hapa wanamjua Mike wa kuchamba yani.
I'm like let me leave her to do her hustle
Wakija
Basi
stuff.
wageni.
nitastaafu kiukweli.
Sio kiubaya tu.
Au si staff, endelea bwana.
Sitaki kukusumbua, sitaki kukusumbua.
Nitastaafu, lakini kuelimisha nitaendelea kuelimisha.
Wewe unaelimisha
Wewe endelea tu.
Na mtanijua hiyo ndo sign yangu. Kwamba yule dada Mae yule anayechamba chamba, alafu mimi ndo mnavyotukanaga, hey, I don't care kwa sababu mnaburudika, unanifollow, unajua watu wanakufollow, wanaburudika.
kwa ajili ya umbea.
Sijaingia, unajua ka internet kamekata. Kwa hiyo sipo kule, nilipumzika siku kule.
Okay.
Nilivyoingia tu DM kama jana hivi kama mtandao kaliachia achia. Nilivyoingia tu DM nakuta message tumekumisi, yani kwamba watu wana enjoy, watu Damae uko wapi dada wa taifa, mbona umepoa?
Alafu unajua kuna watu wanafuatilia Mae wewe.
Yani hivyo, yani watu.
Mimi basi naomba watu waache kunitagi kwenye posti za Mae kwa sababu mimi nimechoka. Mimi sitaki kutagiwa, mimi mwenyewe nimejiuntag.
Alafu utaona yani kuna siku moja alicomment akisema hivi, na hiyo nguo toka Boke ya kushonea ubadilishi, na sijui kwa nini Boke alikushonea. Yani kila anaposema Boke anatagi, sio kwamba nani.
Umeelewa? Natagiwa.
Mimi bwana nasema ukweli, alichosema Mae kina ukweli.
Pole.
Sasa unajua yani ni ngumu sana sasa hivi vijana kuwa tagged kwamba yule Boke mwenye lile duka la lile, yani kwa kitu kizuri tu. Mwenye lile duka la Boke Homes Fashion, si ndio? Au sijui yule Najma mwenye magari, au yule dede. Yani ni ngumu sana. Unatafuta tu kale kakasifa kake kabaya baya kale. Hata atakapo kumention usipate opportunities. Yani anataka tu akumention kwa kitu kibaya ili uonekane wewe hueleweki. Hata kama sio kitu kibaya basi utasikia wewe Najma yule mwenye bezi bwana wewe, yule mwenye bezi. Wewe mwenye bezi nishamjua. Najma yule mwenye bezi ndio. Yule anatembeaga anafanya vimkono anatembea.
Yule Najma ambaye asalimiaje yule.
Vijana ndio tunajuana hivyo.
Ndio tunavyojuana hivyo. Lakini eti kwamba kabila langu au kazi nayoifanya kwa kitu bora kizuri, sema basi Najma yule anayekuaga anaomba masaa 4
Wewe mtu anaweza akasema yule mlokole. Sikiza, unajua zamani I think walikuwa wanajuana kwa makabila kwa sababu wazee wetu walikuwa proud sana na makabila yao, lakini pia walikuwa wanaongea lugha zao, unajua eh?
na makabila yao. Sisi hata lugha tuongee
Lakini sisi sasa tumekuja kuzaliwa, wame migrate, wamekuja kutuzalia hapa mjini. Na wachache sana wazee wetu ambao walikuwa wanaongea kilugha nyumbani kwamba na nyinyi mnaweza kukiongea. Wengi wetu hatujui kuongea vilugha vyetu vya nyumbani.
Vya nyumbani,
Kwa hiyo tunachokijua ni Kiswahili. Yaani mtu unajua kuongea Kiingereza vizuri kushinda hata kilugha chenu, kwa sababu wazee wenu walikuwa hawa practice.
kilugha chenu ndio.
Mimi mamangu anaongea kilugha chao mpaka leo, babangu anaongea kilugha, shangazi zangu na nini, lakini sisi nyumbani hatuongee. Yaani dada zangu wanaongea kidogo, yani ni broken, unajua ile broken ile wanaongea, ni mimi ndo worse worse worse. Kwa hiyo sasa hauwezi ukasema kwamba yule Boke Msimbiti, umeelewa? Yule Boke, yule dada Msimbiti, kwa sababu I don't embody Usimbiti unless usikie jina langu.
Na kwanza mpaka ujue kama ni Msimbiti ni mpaka aseme.
So mimi the only thing ambacho I have going for me ni jina langu Boke, na ndio maana ninalolitumia mpaka, sio kwamba sina jina la kizungu, ninalo, lakini nitatumia Boke, natumia Boke TV, natumia Boke everywhere. Na ukiniita ile jina la kizungu tunagombana, kwa sababu nataka uniite Boke, kwa sababu that's the only way. Mtu akisema unaitwa Boke, ah, wewe unatokea Musoma, si wameona. Lakini wakisema ukitumia ile jina langu la kizungu lingine ndo kabisa hautajua mpaka uniulize wewe kabila gani and stuff, umeelewa?
Nimekutambulisha jina.
So vijana sasa hivi hatuwezi kujuana kwa makabila kwa sababu tulishayaacha hayo makabila huko. Yaani makabila yana come into play kama labda unataka kuolewa sijui au unataka ni yule ni na wazee wako ndo watakuuliza, kwa sababu wao washazoea kabila gani yule, unaelewa?
Ndio.
Wao wameshazoea, wao wako more into makabila.
Makabila.
Yani tunajuana kwa vitu, yani tunajuana yule kaka, yani ndio yule kaka sijui mrefu, au yule kaka sijui ana hela, au yule dada anaringa, yule kaka, yule dada anavaga vichupi, yani hivyo unajua ndo ambacho
Yule mwenye hela Ehe, hizo ndo wanazotaka.
Tunajuana.
tunajuana. Kwa wewe sasa unadhani sasa hivi vijana tunajuana kwa kitu gani? Na tena sasa hivi mitandao ya kijamii ndo imeshamiri hivi, yani imesheheni. Kwa hiyo
Si yule kaka aliachana na yule dada juzi.
Yaani mtu tunajuana sisi vijana sasa hivi tunajuana kwa vitu gani? Naomba ututumie kupitia akaunti zetu za Instagram. Nimekuambia Instagram yetu ni @EastAfricaTV. Hiyo ndio Instagram yetu, utakuta topic yetu pale. Kwa hiyo unaweza ukatutumia alafu tukaweza kwenda sawa. Lakini pia unaweza ukatuma comment yako kupitia Facebook yetu ambayo ni facebook.com/eatv.tv. Nataka kusikia maoni yenu. Tukirudi mniambie vijana sasa hivi tunajuana kivipi, tunajuana kwa njia gani? Hebu tuende mapumziko kidogo, tukirudi na kusanya maoni yenu.